Imekaje kaje? Maana sielewi.
Nini?
Eti Oligi ni mwathirika?
Sasa nisikilize. Oligi kweli ni mwathirika. Hivi asubuhi tumetoka hospitali, tumekuta anaongea vitu vya ajabu, yani chizi so chizi, haeleweki vitu anavyoongea. Ni kweli ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Haya, asante. Kwa heri.
Patrick, umepatwa na nini mdogo wangu? Unashindwa kusimamia hata mazingira ya nyumbani? Unashindwa kusimamia hata mazao shambani? Na wafanyakazi tunao, tumekuwekea. Mke wangu, unamuelewa?
Hapana.
Kuna kitu mimi kinanichanganya sana. Hadija ndio inayofanya mimi niwe hivi mpaka hivi sasa, kwa sababu ni mtu ambaye nampenda sana. Imetokea tu hapo katikati katokea mtu ambaye simuelewi, kaja kuvuruga mahusiano yetu.
Najua vizuri historia yako na Hadija, lakini misingi mizuri ya mahusiano inahitaji uwe na uchumi ambao unaeleweka, lakini kwa namna hiyo huwezi kwenda. Ninachokuomba, achana na hizo habari, rudi kwenye hali yako ya kawaida.
Nilikuwa naomba nikushauri kama kuna uwezekano, naomba tuondoke na huyu ndugu wako, tusimwache tena huko. Kwa namna ambavyo nimemsikiliza maelezo yake, hapana, kuna kitu hakiko sawa.
Sawa, lakini vipi kulingana na mazingira ya nyumbani, shambani, tutamwacha nani?
Yaani ni mara 10 tutafute hata mtu abaki hapa nyumbani, tumlipe, atuangalizie huko shambani, kwa sababu hata yupo hapa nyumbani lakini hatuoni chochote anachokifanya. Mazingira ya nyumbani hayaridhishi, shambani ndio kama hivyo, tunaambiwa kila siku kunaibiwa, lakini yeye yuko hapa nyumbani. Sasa kwa kumsaidia ni bora tuondoke naye.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu.
Madi, hili swala la Hadija yani limekuwa zito, limeshakuwa gumu sana. Yani nimejaribu kufanya kila njia kuzungumza na Hadija, lakini hanielewi. Yani nahisi kuchanganyikiwa mke wangu.
Mimi ndo nachoka kabisa, naishiwa na nguvu. Maana kila nikijaribu kusema na Hadija ni mtu wa kulia muda wote. Muda mwingine hata chakula hali. Hata mimi mwenyewe sielewi nifanye nini. Ni mtu wa kulia muda wote na kujisemesha maneno, bora nife, bora nife. Kwa kweli imekuwa ni changamoto mume wangu.
Nina wazo, huyu mtoto tumtoe hapa, sawa?
Nampeleka wapi?
Kuna rafiki yangu nilikuwa nafanya naye kazi Morogoro, saizi amehamia Dar. Nilikuwa naomba tumpeleke huko akapumzike mke wangu, unaonaje?
Sasa kwa maisha ya Dar es Salaam kweli kampelekee na mtu atapokea kweli?
Rafiki yangu mimi nikiongea naye, nikimuelekeza hatosita, namfahamu yuko vizuri.
Sawa.
Naomba niitie Hadija.
Hadija. Hadija.
Aibu, aibu, aibu.
Sisi ni wazazi wako. Tumekaa na kulifikiria hili swala. Tumeona bora uende ukapumzike. Da, uende, yani utoke nje na hapa kijijini. Sawa mwanangu, ili kuepusha hii aibu. Sawa. Na kitu kingine, naomba usitoke humu ndani. Ndani ya wiki moja tutakuwa tumeshafanikisha hili swala la kusafirisha. Sawa mwanangu, umenielewa?
Tamaa, mwisho wake aibu, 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 aibu. Yeah. Oh.
Patrick, naomba unisikilize vizuri shemeji yangu. Mimi binafsi nakuelewa vizuri sana. Yaani nakuelewa sana. Hebu ningekuomba kwanza kwa sasa hivi ungeachana na mawazo ya Hadija. Sijui unanielewa. Naomba tuondoke wote twende mjini. Na mimi nimekaa na kakako nimeongea naye vizuri sana. Naomba tuondoke wote twende mjini. Huyu binti mwache kwanza. Ili jambo jipe muda nalo kwanza kidogo. Angalau mtazamie kwenye miezi 3 mpaka 6. Akipima tena kwa wakati mwingine kama atakuwa yuko salama, basi hamna mtu tutakuzuia kuwa naye kwenye mahusiano. Na ikiwezekana tutafanya sherehe ukamuoa kabisa. Sijui unanielewa.
Mimi nimekuelewa sana shemeji. Toka umeanza kuongea nimekusikiliza, lakini Hadija ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Na napata wakati mgumu sana kwamba niondoke hapa kijijini niende Dar es Salaam nimwache Hadija akiwa kwenye hali ambayo najua ni mbaya kwa upande wake. Hilo swala mimi linanipa wakati mgumu sana. Labda kama unaweza kunisaidia tukaondoka na Hadija hapa kijijini tukaenda naye huko mjini, kwa sababu kule kuna mahospitali makubwa na vipimo vikubwa vikubwa pia kule vyote vipo. Labda wanaweza wakaenda wakamsafisha hata Hadija.
Patrick, uliwahi kusikia wapi wewe? Eh? Uliwahi kusikia wapi kwamba mtu ameathirika akaenda kusafishwa? Anasafishwa nini? Eh? Embu ndio maana nakwambia hivi, hauko sawa kwa sasa hivi. Achana na mawazo ya kumwaza Hadija sasa hivi. Ombi langu ni moja tu kwako, na kuomba tuondoke wote twende mjini. Tutajua baadaye kuhusiana na huyo binti. Unanielewa? Sina maana kwamba umwache Hadija. Ndio maana nikakwambia hivi, tumpe angalau nafasi kwanza. Tumpe angalau miezi 3 mpaka 6. Tuangalie. Tutapima hali yake, labda inawezekana labda sio kweli kama ambavyo unasema. Sasa tuangalie kwanza kwa sababu tayari kishapimwa, ameonekana yuko na huo ugonjwa. Hebu mwache kwanza. Tulia kwanza, sawa?
Tamaa, mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Dada, shemeji, mimi naona tu niwage, maana siku yote naweza nisiwe na nyie.
Mdogo wangu, kwani unaongea hivyo? Eh? Kwani unakata tamaa kiasi hicho? Huo ugonjwa afu cha kwanza hujapima. Kwa uweze ukasema hivyo wakati hata vipimo vyenyewe bado hujapima.
Hapana dada, nimekutana naye mara nyingi sana. Mimi nimeshaathirika.
Mdogo wangu Lavu, nafahamu unatambua jinsi ninavyokupenda dadako. Nafahamu umejua jinsi nilivyopambana na wewe toka ukiwa mdogo. Leo hii unaniambia maneno kama hayo, unanivunja moyo dadako.
Hapana shemeji, usizungumze hivyo. Unajua ukikata tamaa mapema kiasi hicho inakuwa sio jambo jema, na ukizingatia bado hata hujapima,
Lishajona mi mjanja sana, wana tamaa nikajaa, maisha yatake haraka, kiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu, aibu.
Maisha yataki haraka, ukiwa na tamaa mwisho wake aibu, aibu, aibu.